Naam, Happy Msuva, mmefanikiwa kupata ushindi hii leo. Wananchi kuzungumza kuambia Watanzania.
Kwanza kabisa tunawashukuru Watanzania kwa sapoti yao kubwa. Tunamshukuru Rais wetu Samia, mama yetu ambaye ameweza kusapoti siku ya leo. Umeona washabiki wamekuja kwa wingi, hata nyewe waandishi. Lakini pia tusingependa kuwasahau ndugu zetu ambao wamepata ajali pale Kariakoo. Tuko pamoja nao. Kuna wengine tayari wako mbele za haki na kuna wengine bado hawajaokolewa, lakini bado tuko pamoja nao. Hili goli mimi nalidedicate kwao wao kwa sababu wana majonzi na tunajua kuna ndugu zetu ambao tayari wamefiwa. Kwa hiyo sisi tunawaenzi kutokana na hili goli, lakini pia ningependa kushukuru wachezaji wenzangu ambao wameonyesha support kubwa, benchi la ufundi, TFF kwa ujumla.
Ilikuwa rahisi kiasi gani kupata ushindi hii leo ambapo malizungumzwa mengi kuhusiana na dimba la Benjamin Mkapa kuto kupata matokeo, lakini leo mashabiki wamejitokeza kwa wingi na ushindi mmepata.
Haikuwa rahisi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anaijua. Tumeweza kucreate nafasi nyingi na hizo nafasi ukiangalia nyingi nimezicreate mimi. Lakini sikukata tamaa, niliweza kujipa moyo nikasema leo hii mimi nitafunga na nitaiokoa timu na nitaiokoa nchi yangu, kwa sababu sio sisi wachezaji, ni Tanzania kwa ujumla. Hapa tunawakilisha Tanzania. Kwa hiyo mimi niliweza kupambania nafasi yangu na nimeweza kufunga. Umeona mwisho wa siku tumeweza kupata matokeo mazuri.
Na Saimon Msuva, pengine ulikuwa unakosa zile nafasi, ulikuwa unajihisi vipi na ukiangalia umati mzima wa Tanzania unakutazama wewe na wenzako?
Yaani nikiangalia umati nilikuwa nasema nitaenda kuwaambia kitu gani nikitoka hapa, lakini nilijipa moyo na nikasema jana usiku nilimuomba sana Mungu, nilisema leo hii nitahakikisha naipambania nchi yangu, nitahakikisha naipambania nchi yangu ili ndio tuweze kufikia malengo yetu, kwa sababu si AFCON zetu zote tunapita kwa shida sana. Hata ukiangalia AFCON mbili zilizopita ziko same thing. Kwa hiyo sisi leo tuliamua kupambana, sio mimi Msuva kama Msuva, tuliamua kupambana timu kama timu, kwa sababu hata benchi la ufundi kuna vitu walituambia na mmeona spirit ya timu, umeona spirit ya wachezaji jinsi walivyokuwa wanapambana. Sio mimi niliyefunga tu, hata wale waliokuwa uwanjani, wale waliokuwa nje, wote kwa pamoja.
Morali ilikuwa vipi baada wakati mnajiandaa kwenye mechi hii? Nini hasa mlikuwa mkizungumza na Aisha ambacho tumekuja kukiona?
Sisi tulisema hii mechi ni ya mwisho, hii mechi ni final, hii mechi haina kitu chochote ambacho tunahitaji kuwapa excuse washabiki. Sisi tulisema tunataka kushinda hii mechi na Mungu ametusaidia tumeweza kushinda.
Kitu gani kilikuwa kinakupa nguvu usikate tamaa kwa hiki ambacho kilikuwa kinaendelea?
Mimi kiukweli niko hivi. Hiki kipindi cha karibuni nimekuwa hivi, nimekuwa hata kule, nimekuwa nikikosa magoli, inawezekana nikatengeneza nafasi mbili tatu nikazikosa, lakini nikaja nikafunga. Hata kule ninapokuwa Iraq, mechi kama mbili za mwisho zote zilikuwa hivi hivi na niliweza kufunga. Kwa hiyo nilikuwa naamini nitafunga. Striker yoyote ambaye anaweza kutengeneza nafasi ni striker mzuri, lakini striker kama ambaye atengeneza nafasi sio striker mzuri. Mimi naamini kutengeneza kwangu nafasi ndio imenipa confidence kuweza kupata goli.
Wakati Bwana Samatta anatoka nje ulimfuata, japokuwa ndio alitakiwa kukupa wewe kitambaa. Kuna namna ambavyo mlikuwa mnazungumza, pengine mlikuwa mnazungumza nini?
Kapteni always anakuwa ananiambia vitu vizuri. Huwa ananiamini na anaamini timu yake. Na huwa mara nyingi mimi ananipa sana support, ananiambia Simoni, mara nyingi umekuwa ukipata nafasi na mara nyingi huwa unatuokoa. Kwa hiyo sisi tunaamini wewe leo utatupa matokeo, usikate tamaa. Umekosa goli la kwanza, umekosa goli la pili, believe utakuja utapata goli. Kwa hiyo niliamini maneno yake na sikukata tamaa, niliweza kufunga.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Lakini
UBA TV, excellence is our signature.